Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasira warzuqna ittiba'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, tunaendelea darasa yetu ya tafsiri ya Quran. Tumefika kwenye aya 151. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, anasema al-aya muttasila bima qablaha, aya hii imefungamana vilivyo na aya iliyotangulia. Pale ambapo aya iliyotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrah. Ameamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wameamrishwa waumini wote wawe wakiwa wakisali waelekee upande wa Al-Kaaba, yani upande wa Makka al-Masjid al-Haram, na wasiogope maneno ya watu, lialla yakuna linnasi alaykum hujja. Allah amekariri hii amri na kuikariri na kuisisitiza na kuibainisha kwa hali zote, ili watu wasiwe na chembe ya shaka ndani yake katika amri hiyo na ili wale ambao waliodhulumu nafsi zao na kuzua waliozua, basi Waislamu wasiwe wanawajali watu hao. Cha kuchelea wao ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu kuwa kuelekea Baitullahi al-Haram ni moja katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama arsalna fikum rasulan minkum, ay wa liutimma neemati, katika hizo neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitimiza upande wenu ni kuwa arsalna fikum rasulan minkum, sisi tumeleta mtume kati yenu nyie wenyewe. Hii ni neema kubwa. Yaani nyinyi watu Makuraishi wa hapo Maka mlipaswa kushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu akupeni fadhila ya ziada kuwa huyo mtume aliyekuja hakuja kutoka mbali, bali ni mtoto wenu nyinyi wenyewe. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mtume huyo kama atmamtuha birsali rasulin min al-arab ilaykum alladhi bihi sharafukum wa izzukum, nyinyi mnapata utukufu na mnapata heshima ya hali ya juu na mtume huyu min al-arab, kutoka kwa Arabu. Yatlu alaykum alquran, yatlu alaykum ayatina, anakusomeeni alkitaba walhikma, na vile vile anaeleza maneno ambayo ni busara na kheri tupu ndani yake, nayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, yuallimukum ahkama alkitab almajid, anakufundisheni Quran wa sunna an-nabawiyya al-mutahhara, ndio ikapewa jina ya al-hikma, na anakufundisheni maneno ya busara ambayo sio Qurani bali ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yuallimukum min ulumi dunya wad-din, na anakuelimisheni mambo mengi sana ya duniani na ya dini moja kwa moja, yani anakupeni mafunzo mengi. Ma lam takunu ta'lamun, yale ambayo mlikuwa hamyajui. Lam takunu taarifunahu min qabl, hamkuwa mkiyajua. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Udhkuruni bilibadati wat-ta'a. Kwa hiyo Neema hizi Mwenyezi Mungu alizokupeni, hebu zikumbukeni kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Kwa hiyo neno adhikr ina maana kubwa sana. Mtu unakuta mtu anakwambia baada ya sala hakuna dhikri, hakuna dua, kuna dhikri. Sasa kwani alaysa dua dhikri? Kwani dua sio dhikri? Wewe ukiomba dua unaweza ukaomba dua pasi na kumtaja Mwenyezi Mungu? Hebu mimi natoa challenge sasa, mtu akatizame sasa ataomba vipi bila kumtaja Mwenyezi Mungu? Hebu wewe omba dua yoyote unayoomba, usimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Haiwezekani. Maanake hata ukienda kwenye mfumo wa lugha ya Kiarabu ukasema aljanna aljanna, ukataja neno pepo tu, pepo pepo, manake ya Rabbi as'aluka aljanna, ndio manake ya Rabbi nakuomba unipe pepo. Sasa utaomba vipi bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi tumefahamiana eh? Sasa fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni mimi, nitajeni mimi, nikumbukeni kwa kufanya ibada, nikumbukeni kwa kunitaja na kunitukuza, kithirisheni. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Wasabbihuhu bukratan wa asila, mleteni tasbihi, mtukuzeni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Kwa hiyo maana moja ya dhikri ni kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kuomba dua, kusoma Quran, zote hizi zinaingia kwenye maana ya dhikri. Kusali kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum wala dhikrullahi akbar. Kataja neno wala dhikrullahi akbar kwenye sura Al-Ankabut, sawa? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kusali ni moja katika dhikri kubwa sana. Sawa? Dhikri nyingine, kila unapotembea ukawa unakumbuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu na unakumbuka makatazo yake. Maamrisho yake unakithirisha kuyafanyia kazi. Kwenye mwezi kama huu, mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, unakithirisha kuleta nyuradi, istighfar na nyinginezo. Vile vile unapoona maasi unazuia macho yako, utizame mambo machafu, maana yake wewe umefanya nini? Umemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekumbuka adhabu yake Mwenyezi Mungu, umekumbuka kwa Mwenyezi Mungu amekuharamishia hilo, ukainamisha macho yako, ni dhikri vile vile. Kwa hiyo dhikri ina maana pana sana. Umekaa kwenye darsa kama hivi, unasikiliza darsa, uko kwenye dhikri, unasomesha, uko kwenye dhikri. Sisi tumefahamiana eh? Uko umekaa itikafu tu msikitini, wewe uko kwenye dhikri. Kwa hiyo neno dhikri linabeba maana kubwa sana. Fadhkuruni, kuweni mwenye kunitaja, mwenye kunikumbuka, mwenye kukumbuka maamrisho yangu, kuweni hivyo. Adhkurkum, mkifanya hivyo na mimi vile vile nitakutajeni, nitakukumbukeni. Sio maana ile ya kusahau, la, wama kana rabbuka nasiya, Allah subhanahu wa ta'ala hasahau, sawa eh? Lakini ile min babil jaza min jinsi al-amal, ni kuwa wewe umefanya jambo la kheri unalipwa lile lile. Umemkumbuka Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu anakupa kheri, anakumiminia kheri, sawa eh? Kwa hiyo amekukumbuka kukufanyia kheri, kwa maana ya kuwa amekulipa ile kheri miongoni mwa kheri uliyofanya. Ukifanya moja Allah analipa 10, sawa eh? Watu wanasema shida, maisha tabu, sijui hivi. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wala dhikrullahi akbar, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Leta istighfar kwa wingi, astaghfirullah, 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 hata kama mara 10,000 wewe lete. Wewe kila ukileta istighfar unapata thawabu na ujira, unainuliwa daraja, unafutiwa madhambi. Shekhe, unachoka vitu kama hivi havina shida, havihitaji pesa hivi, havihitaji hata wewe yani kuwa uhitaji jitihada kubwa sana, hata hapana, wewe kukumbuka tu. Na ukijizoesha unaweza ukajikuta wewe wakati mwingine unataja Mwenyezi Mungu mwenyewe, nilikuwa nimeghafilika kidogo, yani ile nafsi yako inazoea kutaja. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuthamini hayo, lakini wapi leo sisi Waislamu tunathamini zaidi mambo yetu tunayoyapenda, matamanio ya nafsi zetu. Mtu simu yake haisahau kabisa, na akikaa tu kaitoa, anatizama hichi akitizama kile. Kwa nini? Ndio anasa yake kaifanya. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo unatakiwa wewe Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ile kumtaja Mwenyezi Mungu ule moyo unatulia. Kwa hiyo ulitakiwa ukimbilie hayo. Tumefahamiana eh? Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni nikukumbukeni. Wadhkuruli wala takfurun, wadhkurkum bilmaghfira wathawab, nitakupeni msamaha wangu na nitakulipeni thawabu na ujira. Wadhkuruni fi ni'mati warraha, nikumbukeni katika neema na katika hali ya kheri. Adhkurkum fi shiddati wal bala, mtakapokuwa mna shida mna matatizo nitakutatulieni hayo. Washkuru ni'mati aljalila alaykum, shukuruni neema kubwa mliopewa nayo ni Uislamu na iman. Wala takfuruha biljuhudi wal isyan, msimuasi Mwenyezi Mungu kwa kukanusha fadhila zake mkawa mnafanya yale mambo ya kumwasi. Faman ataa Allah faqad shakar wa man asahu faqad kafar, aliyemtii Mwenyezi Mungu amemshukuru na aliyemwasi Mwenyezi Mungu amekanusha neema zake, amekufuru. Thumma nada ta'ala ibadahu binidai al-iman, ikisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala, enyi mlioamini, ista'inu bis-sabri was-sala, binidai al-iman liyastanhidha himamahum ila imtithali al-awamir al-ilahiyya. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuinua zile himma zetu akasema enyi mlioamini, sikilizeni haya maneno, fanyeni haya kama nyinyi mna imani ya kweli. Istainu bisabri wassala, takeni msaada. Istainu bisabri wassala, istainu ala taati rabbikum, jisaidieni kumtii Mwenyezi Mungu. Bisabri ala almashaqi, shida zote zinakuta wewe kimbilia kusali, kuwa na subra. Sawa eh? Subra na sala, wa adai salati faradaha alaikum fa bi as-sabr tanaluna kulla fadilatin wa ihsan, kwa kusubiri mtapata kila kheri na kila wema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bisalati, na kwa kusali, tantahuna an kulli radhilatin wa isyan, mkisali kweli basi sala itakuzuieni msiingie kwenye machafu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sheikh akatukumbushia ile aya ya sura Al-Ankabut, hakika sala inakataza machafu na machukivu. Wallahu ma'as sabirin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote yuko pamoja na wenye kusubiri. Bilmaunati warriaya, anawasaidia na anawachunga na kuongoza kwenye njia za kheri na anawapa taufiki na hidayah. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo istainu bisabri wassalah, inna Allaha ma'as sabirin, jisaidieni kwa subra na sala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo hapa tunapata faida kubwa sana kuwa subra imefungamanishwa na sala. Sheikh amesema kusubiri akaifungamanisha na utiifu na vile vile akaifungamanisha na jinsi gani ya mtu kujisaidia katika zile ibada kwa kuzifanya kwa wakati wake, kuzitimiza vile inavyotakiwa na kuwa na subra kama alivyoamrishwa, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Sawa eh? Waamrishe watu wako kusali na wewe kuwa na subra kubwa. Kufanya jambo la kheri, jambo la sala linahitaji subra. Kuamrisha watoto inahitaji subra. Kama hujapata watoto, ukipata watoto ukiwaamrisha ndio utajua. Kila siku wewe unamwamrisha, unamuhimiza, unamwamrisha, unamuhimiza. Wewe unasema mtoto mpaka anaoa, mpaka saa nyingine inawezekana mtoto kishapata mpaka mtoto naye. Wewe ushajukuu, lakini bado unafanya nini? Unaambia mbona umechelewa kusali? Sasa kwa nini usijihimu? Ilikuwaje? Kwa hiyo usichoke. Sala inahitaji mahimizo ya nafsi yako wewe mwenyewe, uwe mstari wa mbele na watoto wako kuwahimiza kwenye sala. Tukizirejea tena hizi aya kwa muda wetu tuliokusudia, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum, hizi ni neema za Mwenyezi Mungu. Kama tulivyoleta vile vile neema kwenu nyinyi, rasulan minkum, tukakuleteni mtume kutokana na kizazi chenu nyinyi wenyewe, mtoto wenu huyu, yatlu alaykum ayatina, anakusomeeni Qur'ani aya zetu, wa yuzakikum, anakutakaseni na maovu na anakuonesheni njia ya kheri, anakutakaseni na ushirikina na ibada za masanamu, wa yuallimukumul kitaba wal hikma, anakuelimisheni kitabu Qur'ani na anakupeni maneno ya hikma, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, anakuelimisheni mambo ambayo hamkuwa mkiyajua. Fadhkuruni, hizi ni neema kubwa sana. Endeleeni kunitaja, adhkurkum, mtapata malipo yake. Washkuruli, nishukuruni, wala takfurun, msinikufuru. Neema zangu zitazidi pale mtakaponishukuru.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabri wassala. Haya mambo ya kheri haya yanahitaji subra. Hata kuacha maasi nako kunahitaji subra. Kukaa msikitini ukasikiliza darsa kunahitaji subra. Kuacha maovu na kuyakimbia maovu kunahitaji subra. Istainu bisabri wassala. Ukifikwa na mitihani pia panahitajika subra, lakini subra haiko kwenye kustahimili mitihani tu. Subra iko katika kila hali. Kwa hiyo jisaidieni kwa subra na jisaidieni kwa kusali. Salini sana sana, salini sala za faradhi na salini sala za sunna. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu siku zote anasimama na kuwasaidia na kuwapa taufiki wale ambao wanaobakia katika subra. Allah atujalie katika hao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kuna swala? Tutakuwa tumefika aya 154, tumemaliza aya 153. Kesho inshallah Allah akitujalia uhai na uzima tutasoma hizo nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.